Jambo la elimu kuwa chini Buchosa, mimi linaniumiza sana moyo wangu. Nimeshazungumza sana mkurugenzi na viongozi hawa, nimezungumza sana. Kama kuna kitu kinaniumiza Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni Buchosa kuwa nyuma kielimu na matokeo mabaya. Shule ya mwisho kabisa katika nchi hii inatoka kwenye kata yangu. Nchi nzima ya Tanzania yote, Mtwara wapi, eti kwenye kata yangu ndio shule ya mwisho imetoka. Nyamimina Primary School. Inaniumiza na nimedhamiria kwa moyo wangu kabisa, swala hili lazima lifike mwisho. Sitafika peke yangu, nitafika na nyinyi. Ndio maana asubuhi ya leo nawaomba waheshimiwa walimu, tushirikiane pamoja, tuweze kuitoa Buchosa mahali ilipo, tuipeleke juu. Jambo hili linawezekana kabisa kama kila mmoja wetu atakuwa na uchungu na kutamani. Na inaanza na kutamani shule moja ifanye vizuri na nyingine ifanye vizuri. Kama wote hapa tukiamua kila shule ya mtu ifanye vizuri, hatimaye jimbo lote imefanya vizuri, si ndio ndugu zangu? Kama kila kata ikitamani ifanye vizuri na nyingine ifanye vizuri, itamani, baada ya muda kata zote ifanye vizuri. Kwa sababu wanasema ukieducate society moja na mwingine akaeducate nyingine, baadaye jamii nzima itakuwa educated. Nakosea wazazi wangu? Nasema hivi, tuondoke hapa leo tukiwa tumetamani kufanya vizuri. Yaani usikie raha. Mimi najua walimu mna changamoto. I know. Mnaishi na nyinyi, najua. Kuna changamoto, kuna vitu haviendi sawa, lakini nataka mkumbushe hivi, kama kuna watu wa muhimu kwenye hii dunia ni walimu. Yaani huo ndio ukweli, Mheshimiwa Mkuu. Walimu ni watu wa muhimu sana kwenye jamii na taifa lolote. Mungu awabariki sana walimu. Hii nalisema kwa sababu hakuna mtu wa kuwalipa chenye thamani na hicho mnachokitoa. Kwa hiyo cha kwanza, mtamani kufanya vizuri. Cha pili, muendelee kujifunza kila siku. Kuna shule zinafanya vizuri sana na za kwetu zinafanya vibaya. Usisikitike mno, ila uanze kujifunza kwa aliyefanya vizuri. Kila mmoja wetu awe creative, ubunifu. Mungu ametupa akili. Iamini akili yako, buni vitu, jifunze kwa aliyofanya vizuri, hamishia kwako. Walimu wengi roho zao zimekaa hivi, wana mambo mengi yanawafanya, lakini ndugu zangu, mimi naomba roho zenu zigeuke zikae hivi. Sawa? Yaani mjitahidi. I know mna changamoto, lakini naomba tufanye vitu vitakazotuletea sifa na heshima. Hakuna kitu kizuri kama kuheshimiwa. Yaani unapita watu wanasema shule yako imefanya vizuri. Mwalimu wa Briaheke, Ukifanya vizuri huwa hata mtembeo ubadilishi. Unajua kuna namna fulani unajisikia vizuri kama umefanya vizuri, si ndio? Mimi siku nilipopewa kile cheti cha best student, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilihisi hata tembea yangu imebadilika kidogo kwa sababu nimefanya vizuri. Lakini ukifanya vibaya ukapewa kinyago, unajisikia vibaya sana, vibaya sana. Mimi naomba leo muondoke hapa mmehamasika kwamba tunaenda kutumia nguvu zetu zote, akili zetu zote, ubunifu wetu wote, tuitoe Buchosa ilipo, tuipeleke juu. Na mimi nitatengeneza incentive program kwa watakaofanya vizuri, lazima wazawadiwe. Sasa hii zawadi itatoka kwenye ofisi ya mbunge. Hii nalisema kabisa ukweli. Yaani nataka mkapambane. Kuna zawadi nzuri sana zinakuja kwa shule zitakazofanya vizuri, walimu watakaofanya vizuri. Kwa sababu niseme jambo moja kabla sijakaa. Nimegundua watoto wetu wana akili sana. Amekuja kwangu mwanafunzi kutoka Horongoma shule ya msingi. Kijana alikuwa na bahasha kama hii. Nikawa namuona anaifungua fungua namna hii, halafu akachukua akanipa. Ina matokeo. Nikafungua hivi. Nilipoona matokeo ya mtoto amepata A zote top to bottom. A ya mathematics, A ya English, A ya kila somo. Hapa anasoma Horongoma shule ya msingi. Mwanangu mimi anasoma shule nzuri kabisa, zina kila kitu, lakini hajawahi kupata matokeo kama yale. Nilimuita mke wangu, nikamwambia njoo. Hebu angalia alichokifanya mtoto.
Yaani mke wangu alisema hivi, huyu mtoto tunaondoka naye, tunampeleka wenyewe Kibaha na tunamfuatilia asome mpaka amalize shule, kwa sababu hatujui tutazikwa na nani. Akasema, mke wangu alisema hatujui atakayetuzika Eric. Pengine huyu mtoto tunategemea watoto wetu watakuja kufanya nini? Kutuacha. Pengine huyu ndio atakayefanya nini? Nasema hii story ili mjue tuna watoto wenye akili sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.